Umesemaje? Umesemaje? Hausikii njaa niendelee? Wangapi wanataka tuendelee? Nilikuwa nasisitiza. Nilichokuwa nasisitiza, lazima tuheshimu kazi ya kila mtu. Hili ni jambo la msingi sana. Hatutaweza kushinda vita ya kupigana na umaskini kama hatuheshimu kazi za watu. Na mimi niwaambieni, duniani kote hamna serikali ambayo wananchi wake wako nyumbani tu inawagawia fedha, kwamba inapita kuwagawia fedha. Haipo. Wananchi wanapata ustawi kwa kufanya kazi. Serikali inatakiwa irahisishe ufanyaji kazi wa wale wananchi. Sasa utaratibu wa ofisi za serikali kufanya ubwana kwa mtu ambaye anafanya kazi kuendesha maisha yake na kuiendesha serikali yenyewe, hiyo sio sawa. Hiyo sio sawa. Lazima kila afisa wa serikali atambue kwamba yuko pale kwa sababu ya yule mwananchi, na anayemlipa ni huyo huyo mwananchi kwa kazi hiyo hiyo unayotaka kuichelewesha. Ndio duniani kote hamna fedha hivi inaitwa hii ya serikali. Fedha ni zinakuwa za wananchi wa umma huko. Kwa lazima tuheshimu kazi za watu, na lazima haya mazingira ya ufanyaji wa kazi, mazingira haya ya ufanyaji wa kazi tuyarahisishe. Lazima tuyarahisishe haya mazingira ya kazi. Tumeongea haya mambo ya hivi vibali leseni. Tutafanya hicho kikao na ninyi, nitawaalika, nitaziita na hizo taasisi.